Uwezo wako wa kufikiri huwa unakupa heshima katika chochote unachokifanya, katika familia, jamii, kazini, kokote kule. Ukiwa na uwezo mkubwa wa kufikiri, watu wanakupa nafasi zaidi, wanakupa heshima zaidi, mawazo yako yanasikika zaidi, na inakupa fursa zaidi ya kufanikiwa katika unachokifanya. Lakini kuna maadui wanne ambao huwa wanaua uwezo wa mtu yote ule kufikiri, na ni vizuri sana kuwajua maadui wako, kwa sababu huwa wanajipenyeza taratibu, na mwisho wa siku utagundua uwezo wako unazidi kushuka. Kuna watu ambao uwezo wao wa mwaka jana kufikiri ulikuwa ni mkubwa kuliko uwezo wao wa mwaka huu, na hawajui nini kimetokea. Ni kwa sababu ya hawa maadui wanne ambao ukiwajua na kushughulika nao watakusaidia sana kuwapinga au kukabiliana nao ili usishushe uwezo wako wa kufikiri. Adui wa kwanza kabisa ni kutojiuliza au kutouliza maswali. Ubongo wako ulivyoumbwa unatakiwa uwe na udadisi ndani yake. Unapokosa ile hali ya udadisi ya kuuliza maswali, tafsiri yake ni kwamba haupati nafasi ya kujifunza kitu kipya, au ubongo wako unakuwa hufanyi kazi, unakuwa uko kwenye passive state, unakuwa hauko active. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye hupendi kuuliza maswali, ndio maana moja character au moja ya sifa ya watu ambao wanafikiri sana, inquisitive, kuwa wadadisi, wanapenda kuuliza maswali. Wakati mwingine sio kumuuliza mtu mwingine, wakati mwingine ni kujiuliza wewe mwenyewe kwamba kwa nini kitu hivi kiko hichi? Kwa nini kitu hiki kinafanya kazi namna hii? Kwa nini kitu hiki kinatakiwa kiwe namna hii? Usipokuwa mtu wa kujiuliza maswali, uwezo wako wa kufikiri utazidi kupungua chini. Usio wale watu wa ndio ndio, kila kitu ndio. Ukiwa kwenye kikao mwanzo mpaka mwisho, hata kuuliza wazo lako ni nini, hauna swali hata moja, ndio na mimi ndio naunga mkono. Usiwe mtu wa namna hiyo. Ukiwa mtu wa namna hiyo, maana yake ni kwamba uwezo wako wa kufikiri, kwa sababu ubongo wako unakuwa kwenye passive state, utashindwa kwa mtu ambaye unafikiri sawa sawa. Jambo la pili ambalo linaua uwezo wa kufikiri ni kutegemea wengine kutatua matatizo yako. Yaani wewe kwenye akili yako ilivyo ni kwamba ukipata tatizo lolote lile, kabla hata hujafikiria solution, haujafikiria solution inaweza likawa nini, akili yako inakwambia hapa Ibra atanitatulia tatizo. Ukipata changamoto kidogo, umepata changamoto kidogo, sasa ngoja nimpigie simu Kevin. Pata changamoto kidogo, ngoja nimtumie. Ukiwa mtu wa namna hiyo, maana yake tafsiri yake ni kwamba ubongo wako haufanyi kazi sawa sawa na uwezo wako utakuwa unaendelea kushuka kufikiri. Usiwe mtu ambaye, unajua kuna watu ambao tatizo likimjia tu, yani likimjia tu na yeye analihamisha kama lilivyo. Yaani akipata simu ya problem yoyote, akipata simu ya tatizo lolote, anahamisha tatizo hilo, amemtafuta mtu, ametuma message, ametafuta huyu, ametafuta. Ukiwa mtu wa namna hiyo, my friend, unapunguza uwezo wako. Ukipata changamoto, kaa nayo, jaribu kutafakari. Tafakari mpaka ufike sehemu unasema kwamba hapa nafikiri sasa nahitaji input za watu wengine. Lakini usiwe tu mtu ambaye fresh problem, tatizo, fresh challenge imetokea tu, hujafikiri hata hujawaza, unalihamishia kama ilivyo. Maana yake nini? Wewe ni mtu ambaye unakuwa unategemea watu wengine wafikiri kwa niaba yako. Na ukiwa mtu wa namna hiyo, uwezo wako wa kufikiri utakuwa unashuka kila siku. Jambo la tatu au adui wa tatu ni kukata tamaa mapema. Wewe unakata tamaa mapema kuhusiana na changamoto ambazo zinakupata. Yaani ni mtu yule ambaye ukikutana na changamoto kidogo, mimi kwa kweli nafikiri hili jambo siliwezi. Nafikiri hili jambo litakuwa baya. Nafikiri hili jambo sitaweza kulifanya. Ukiwa mtu ambaye kila wakati unakata tamaa, yaani ni mtu ambaye huwezi kupersist, huwezi kuvumilia kidogo. Unajua kuna watu wa namna hiyo, yani kikitokea tu kitu kidogo, hata kwenye biashara ameshakata tamaa, amefeli. Akikosa tu wateja siku mbili siku tatu, ameacha. Anasema mimi nafikiri biashara sio sehemu yangu, anaenda kufanya kitu kingine. Akifanya jambo fulani, akiapply hata kazi kidogo, amechoka. Yaani yeye ni mtu ambaye anakata tamaa. Ukiwa mtu wa namna hiyo, maana yake ubongo wako unaufundisha kwamba hautakiwi kufanya kazi kwa bidii. Na kumbuka thamani yako wewe iko kwenye ubongo zaidi kuliko kwenye nguvu za mwili wako. Adui wa nne na mwisho ambaye unatakiwa kukabiliana naye kama unataka kushinda hali ya kushindwa kufikiri ni kutojifunza vitu vingine. Ubongo wako chakula chake pekee unachokijua ni kujifunza vitu vipya. Kama vile ambavyo mwili wako unatakiwa uwe unakula kila siku. Wewe mwenyewe hapa jana umekula, juzi umekula, juzi kati umekula, tangu umezaliwa unakula, mwaka jana umekula, mwaka huu unaendelea kula. Kwa sababu gani? Unataka mwili wako uendelee. Sasa ubongo wako umeulisha lini? Umeupa fursa za kula lini? Unapojifunza vitu aidha kwa kusoma au kwa kusikiliza kama hivi, kinachotokea unabadilisha framework za ubongo wako, unabadilisha framework za akili yako. Unaweza kuona vitu kwenye engo za tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo jitahidi kujifunza vitu vipya kila wakati, kwa njia ya video, kwa njia ya kusoma vitabu, kuhudhuria semina. Jitahidi, isipite siku hujatafuta kitu kipya ambacho umejifunza. Kwa mfano nikikuuliza, jana ulijifunza nini? Juzi ulijifunza nini? Mwezi uliopita ulijifunza nini? Kila unapojifunza kitu kipya unaongeza uwezo wako wa kufikiri. Na watu wote wanaofikiri sawasawa na wanaofikiri vizuri huwa wanakuwa viongozi katika maeneo yao, kwa maana wanakuwa wanatangulia mbele zaidi na kufanikiwa kwa haraka zaidi kuliko watu wengine. Sijajua wewe unafikiri katika vitu vinne ni adui yupi kati ya hawa maadui wanne niliowataja ambao pengine unatakiwa uanze kumshughulikia kuanzia leo.
ili uongeze uwezo wako wa kufikiri. See you at the top.